Tumsifu Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Francisko, Jumatano tarehe 27 Desemba 2023, ameanza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fadhila na mizizi ya dhambi. Anasema, kadiri ya mafundisho ya Kristo Yesu, mzizi wa dhambi umo ndani ya moyo wa mtu katika utashi wake huru. Moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Rejea Mathayo sura 15 aya ya 19 hadi 20. Moyoni pia hukaa upendo, msingi wa kazi njema na usafi, ambamo dhambi hujeruhi. Mizizi ya dhambi, vilema vikuu vya dhambi au vichwa vya dhambi ni orodha ya maovu ambayo tangu zamani za mababa wa kanisa katika kanuni maadili ya Ukristo yanahesabiwa kuelekeza binadamu kutenda dhambi nyingine hata kubwa zaidi. Mizizi ya dhambi iko saba, nayo ni majivuno, uzembe, kijicho, hasira, uroho, utovu wa kiasi na uzinzi. Si dhambi kuu kuliko zote, lakini ndivyo vilema tunavyovielekea kwanza na ndivyo vinavyomsogeza mwanadamu mbali zaidi na Mwenyezi Mungu, na hivyo kumtumbukiza katika makosa makubwa zaidi kama vile uzushi, uasi wa dini, kukata tamaa na hatimaye kumchukia Mungu. Mtu hafikii uovu mkubwa mara moja, bali polepole na hatua kwa hatua. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Rejea Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Mababa wa kanisa wanasema kwamba fadhila ni tabia ya kawaida na imara ya kutenda mema. Yamruhusu mtu si kutenda mema tu, bali kutoa kilichochema kabisa cha nafsi yake. Mtu wa fadhila huelekea mema kwa hisia zake zote pamoja na nguvu za kiroho. Hutafuta mema ya kuyachagua kwa matendo halisi. Kuna fadhila za kibinadamu ambayo ni hali thabiti, maelekeo imara, ukamilifu wa kawaida wa akili na utashi, zinazotawala matendo ya binadamu, zinazoratibu harara na kuongoza mwenendo kufuata akili na imani. Zinawezesha raha, kujitawala na furaha katika kuishi maisha mema kimaadili. Fadhila adili hupatikana kwa juhudi za kibinadamu kuungana na upendo wa Mungu. Shabaha ya mtu mwenye fadhila ni kuwa kama Mungu. Kuna fadhila kuu ambazo hutenda kazi kama bawaba, nazo ni busara, haki, nguvu na kiasi. Kuna fadhila tatu za kimungu: imani, matumaini na mapendo. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 27 Desemba 2023 ameanza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fadhila na mizizi ya dhambi, mambo msingi katika kulinda moyo. Katika katekesi yake amekazia kuhusu dhambi na vishawishi vya dhambi. Usithubutu kamwe kufanya majadiliano na shetani Ibilisi, na kwamba kila mwamini anapaswa kulinda moyo wake. Maandiko matakatifu na hasa kitabu cha Mwanzo kinaonyesha vishawishi na asili ya dhambi. Na nyoka Ibilisi katika bustani ya Edeni anakuwa ndiye chanzo cha vishawishi.
Nyoka ni mnyama mwerevu na hatari kabisa. Alimshawishi Hawa hadi akala tunda la mti waliokatazwa kula, kwani watakuwa kama Mungu, huku wakijua mema na mabaya. Katika ukweli wake, Mwenyezi Mungu alimpatia mwanadamu uhuru wa kula matunda yote ya bustani ya Edeni pamoja na busara ya kutumia uhuru huu kwa kutambua kikomo cha uhuru wake na kwamba kiburi na majivuno ni mizizi ya dhambi. Mwenyezi Mungu akawaweka kuwa ni walinzi wa kazi ya uumbaji na wala si wamiliki wa kufahamu mema na mabaya. Hii ni hatari kubwa. Kumbe mwamini anapaswa kulinda moyo wake. Adamu na Hawa hawakufaulu kukishinda kishawishi kile kwa kudanganywa kwamba kwa hakika Mungu hakuwa mwema kivile, na hatimaye wakagundua kwamba upendo unalipa na dhambi pia zina matokeo yake kama yanavyosimulia maandiko matakatifu. Waliamini kwamba wangekuwa kama Mungu, lakini wakajigundua kwamba wako uchi, kielelezo cha kiburi cha mwanadamu na matokeo yake ni dhambi. Maandiko matakatifu yanabainisha kwamba mwanadamu anaanza kutenda dhambi pale anapoanza kuvutiwa kwenye dhambi, kama ilivyokuwa kwa Kaini kwa kuwa na ghadhabu, na matokeo yake ni mauaji ya Abeli. Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Rejea Mwanzo sura 4 aya 7. Kaini hakuweza hata kusikiliza ushauri wa Mungu. Baba Mtakatifu anaonya kwamba kamwe usithubutu kujadiliana na Shetani Ibilisi, kwani aliwahi kumshawishi hata Kristo Yesu alipokuwa jangwani kwa muda wa siku 40 kwa kutumia vifungu vya maandiko matakatifu. Kinapokujia kishawishi, kamwe usithubutu kujadiliana nacho, bali waamini wanapaswa kuwa makini kwa kufunga milango, madirisha.